Na kufika kituo cha polisi Morogoro kwa ajili ya mahojiano zaidi. Sasa baada ya kumhoji na baada ya ufuatiliaji wa karibu, iligundulika kwamba mtu huyu anaitwa Benson Bernard Sadala Shila, umri wake ni miaka 31, ni mkazi wa Kihonda, kazi yake ni fundi welding. Na ikabainika kwamba huyo mtoto aliyekuwa naye anaitwa Good Chance Bernard, ana miaka 7, mkazi wa Kihonda, anasoma shule ya awali ya Ebeneza, mwakani anaingia darasa la kwanza. Katika eneo hilo la tukio pia askari wetu walifanikiwa kukuta panga na kipande cha msumeno, na walikuta kuna uharibifu wa mabomba ya maji ambayo yalikuwa yamekatwa. Mtu huyo ameendelea kuhojiwa na huyo mtoto ameweza kuhojiwa. Mtoto huyo tumeweza kumkabidhi kwa mamake mzazi ambaye ameweza kutambulika. Kwa hiyo tangu juzi huyo mtoto amechukuliwa, yuko kwa mama mzazi. Lakini pia huyo mtuhumiwa sasa tumeendelea kumshikilia na tunaendelea kumfanyia uchunguzi tukiwashirikisha wenzetu wa hospitali na kupima kuona afya ya akili yake ikoje. Yako maneno mengi yanaongelewa ya mitaani tunayasikia, lakini sisi mtu huyo tutamchukua tutampeleka hospitali ili akapimwe afya ya akili, akapimwe akili ili tujue utimamu wa akili yake na haya matendo aliyofanya.
Jina naitwa Mary Elpafra Shao. Nimeolewa na nina watoto wawili ambao wa kwanza anaitwa Good Chance Benson Bernard ana miaka 7 na wa pili anaitwa New Trace Good Chance Benson ana miaka 2 na miezi 5. Mume wangu mimi alianza kubadilika tarehe 29 mwezi wa 11 siku ya Ijumaa. Ndio alianza kuongea mambo ambayo mimi mwenyewe siyaelewi.
Mfano wa mambo, mfano ilikuwa labda ni tuangalie sisi huku mbele.
Anaongea mambo ya ufalme wa mbinguni.
Hebu tuambie siku ya tukio kabla ya kumchukua mtoto ilikuwaje?
Yaani hapo angalia kamera.
Alikuwa yuko tu vizuri, asubuhi akaondoka na mtoto akiwa vizuri.